Mimba haijazaliwa. Mimi huwa napata hofu sana, nashtuka kwelikweli nikiona mtu anafanya vile, huwa nashtuka. Bora ukaweke pesa baada ya kupiga hesabu kwamba pesa hii itagharimu beseni, pini, nepi, ghasia ghasia, ukaificha sehemu ile pesa kuliko kununua vile vitu vyenyewe vinavyohusiana na huyo mtu atakayezaliwa kuja kuvaa wakati hujamzaa. Manake hata kama haikutokea kilichozaliwa kikawa hakiko hai, zile pesa utakwenda kufanya vitu vingine. Lakini ushanunua sasa, mtoto hukupata, unafanyaje? Unaweka mpaka upate mimba nyingine? Si sawa sawa sana, ila watu huwa wachungulie hapo, huwa hawaangalii hapo, hawaangalii kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi huwa napata tabu sana. Ndio mfano wa mtu kusherehekea kitu ambacho bado hajafanya. Tuite hii shughuli ya leo ni mahfali, ni hafla, ni shughuli, ni kweli kabisa ni shughuli, lakini shughuli ambayo inambembeleza Mwenyezi Mungu. Tunafurahika kwa kiasi fulani kwa muda tulioutumia kusoma kwa miaka hiyo. Alhamdulillah, lazima kila kipengele Mwenyezi Mungu ashukuriwe. Lakini tunapokwenda hapo katika siku chache, ndio siku muhimu zaidi na ni nyingi zaidi kuliko hiyo miaka mitatu minne iliyopita, kwa sababu ikiwa hutofanya mtihani huo, kazi zote ulizofanya nyuma ni bure. Ni kwa kumuomba sana Mwenyezi Mungu hapa ajalie vijana wetu wawe na afya njema, wawe na ufahamu mzuri, na wazazi katika kipindi hiki cha wiki 2 wawe bize sana kuwa karibu na vijana wao, kuwaandaa kisaikolojia, alimradi ile siku ikifika waione kama siku ya kawaida tu, itashuka pressure, watakaa vizuri. Mwenyezi Mungu ajalie hilo inshallah. Wanafunzi, wazazi walijitahidi sana kukuleeni vyema, kukuengeengeni vizuri mpaka kufikia hatua ya kidato cha nne, na mna matarajio ya masiku machache kwenda kufanya mtihani. Wapenda mno, walijinyima mno kiasi ambacho wengine walikuwa wanaamka kama vile wanasoma kwa ajili ya kukuamsha wewe tu. Yaani mzazi na mwalimu sawa sawa na mwanafunzi mwenyewe tu. Mtoto mwingine ni mzembe kwenye kuamka, kazi ile anaifanya mzazi, anaamka saa 10 alfajiri, na hasa kama unasoma mbali, aanze kukupanga, kukuandaa na kukuamsha kwa tabu mpaka utakapoamka vizuri, ujiandae, akuandae, uende skuli. Kaifanya kazi hiyo kwa miaka yote, toka ulipokuwa ujitambui mpaka unajitambua sasa, bado yuko na wewe. Ole wako mtoto wewe, ukajifanya sasa ushakuwa mkubwa eti kwa kuwa umefika kidato cha nne. Elewa, hukuzaliwa kidato cha nne wewe, umezaliwa una hata kidato kimoja, mpaka sasa una kidato cha nne. Nani aliyefanya kazi hiyo? Ni mzazi, namna alivyojituma na kukupenda na kujishughulisha mpaka ukafikia hatua uliyofikia. Ndiyo maana ukimkorofisha mzazi huyo, ukijifanya kiburi, ukijifanya unajua, na yeye ajenda hata darasa moja, wewe sasa una form 4, maskini ya Mungu, itakuwa form 4, itabakia form 4 kama jina tu, lakini haina thamani yoyote form 4 hiyo. Maana yangu ni kwamba heshima, thamani, kuwapenda, kuwa nao karibu wazazi ndicho kitakachopelekea kutia nuru elimu yako, na hata kama itakuja kutokea bahati mbaya ukafeli, itakuwa umefeli masomo tu, hujafeli maisha. Midhali radhi ya mzee wako ukaipata, baba na mama wakakuia radhi, au walezi wanaokulea wakakuia radhi, basi hata kama utafeli kwenye masomo ya kuandika, lakini bado utafaulu katika maisha utakayoendelea nayo. Atakapojitahidi watoto nyinyi, wanafunzi nyinyi, kuwa na heshima, kuwa na thamani kwa wazazi wenu, kuwapenda wazazi, kuwa karibu nao, wallahi ile furaha yao itakufanya wewe maisha yako yawe sawasawa, itakupa utulivu. Mfano uliokuwa hai, mimi ninayezungumza hapa nimekuwa diwani miaka 10 ile kata ya Tandale, diwani miaka 10. Nimekuwa naibu meya manispaa ya Kinondoni 2016 17, kitu ambacho wapo wasomi katika kata ya Tandale zaidi yangu, maprofesa, madaktari wako pale, lakini walipokuwa wakisimama na mimi walikuwa hawana uwezo wa kujieleza chochote kikaeleweka kwa wananchi wale. Unafikiri kwa nini? Ni kwa sababu ya radhi Ya wazazi, lakini pia kutoa kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala katika maelekezo yake na kuifata dini yake.